Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi EU Media, ukiwa nami yako Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Karibu tuendeleze yale ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na P. Diddy. Tunaona trending na breaking news nyingi hivi karibuni katika mitandao mbalimbali na vyombo tofauti tofauti vya habari baada ya mwanamuziki nguli na maarufu duniani katika miondoko ya hip hop Sean Diddy Combs almaarufu Puff Daddy kukamatwa na kuwekwa rumande katika jela ya MDC Metropolitan mjini Brooklyn kwa tuhuma dhidi yake za unyanyasaji wa kingono, ulaghai na usafirishaji ili kujihusisha na ukahaba, ingawa P. Diddy amekanusha mashtaka hayo dhidi yake. Mengi yameanza kuibuka na kuanza kuchanganya vichwa vya wafuatiliaji walio wengi wa sakata hili baada ya kuibuka video sasa zinazowaonyesha viongozi wakuu kutoka White House ya Marekani wakiwa na ukaribu na mtuhumiwa huyo anayehusishwa na tuhuma za kuwaingilia watu wanaomtembelea kusaka umaarufu kinyume na maumbile. Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani kwa tiketi ya Democratic, ametajwa kuonekana mara kadhaa akiwa na Diddy kushiriki katika baadhi ya pati zake maarufu kama P. Diddy White Parties. Lakini pia inaelezwa kuwa Diddy kama msanii maarufu Marekani mweusi alihusika kwa asilimia kubwa katika ushindi wa Obama kuingia ikulu ya White House kupitia fani yake ya usanii. Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani na mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Democratic, amekwisha onekana mara kadhaa katika picha ya pamoja na Sean Combs maarufu P. Diddy katika hafla mbalimbali ikiwemo P. Diddy White Parties. Trump ni miongoni mwa viongozi wanaotajwa kuonekana na nguli huyo wa miondoko ya hip hop duniani wakiwa katika picha ya pamoja na Diddy. Tumeona wasanii maarufu duniani, Afrika na hata Tanzania, pamoja na viongozi mbalimbali wa kidini maarufu duniani katika picha nyingine ambazo hata waamini hatutamani kuziangalia. Hivi karibuni tumeshuhudia habari za askofu zikitrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na sio mwingine bali ni Thomas Dexter Jakes ambaye amezaliwa Juni 9 mwaka 1957, anayejulikana kitaalam kama TD Jakes is an American non-denominational Christian pastor and motivational speaker. Is the senior pastor of the Potter's House, a non-denominational American mega church in Dallas, Texas, nchini Marekani. Haya yote yamekuwa yakiibua fikra tofauti kwa wafuatiliaji wa mambo kwamba kuna ni mambo haya leo hii, mbona tumeshaona viongozi hata watawala za kifalme wakialikwa na kushiriki P. Diddy White Party, kulikoni leo? Na hao nao wanahusishwa na tuhuma zinazomkabili Sean Combs. Wapo wanaosema vurugu hizi zinatokana na ubaguzi wa rangi, kwamba Wamarekani weupe hawapendi kuona maendeleo ya Wamarekani weusi, na ndiyo maana wanarejea sakata zilizowahi kuwakabili akina Ian Mike Tyson, R. Kelly na wengineo wengi waliopata chati kidunia, na kwamba chuki nyingine za ubaguzi zinapandikizwa. Kwa hiyo Wamarekani weusi wenyewe kwa wenyewe na kufikia kuuana, wakirejelea bifu ya Notorious B.I.G na Tupac Shakur na wengineo. Ni maoni na mitazamo yao watu, watazamaji na wafuatiliaji wa mambo. Hatuwezi kupingana na maoni yao. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, alimradi tu asivunje sheria. Lakini ishu ya Freemason na Illuminati imekuwa ikihusishwa katika sakata hili la Diddy, katika suala la kutoa kafara na suala la kuwapatia watu tunu ya umaarufu. Mimi na wewe hatujui, lakini wapo wengine Wanaohusisha skando hii na uchaguzi mkuu wa Nov.5 mwaka huu katika mbio za kumtafuta kinara wa kuingia kwenye ikulu ya White House. Mbio hizo zikiwashirikisha mwana Republican akiongozwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na mwana Democratic, mwanamke wa nguvu, mwanamke mtu na nusu, malkia wa nguvu Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa Marekani na mgombea wa kiti cha urais wa Marekani kupitia chama cha Democratic. Kama hiyo haitoshi, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya michezo na burudani hususan katika eneo la umaarufu wanasema zipo njia nyingi za kutafuta umaarufu, lakini ipo kiki ya kutengeneza movie ama jina kwa kukamatwa kwa tuhuma fulani za kutengeneza. Mimi na wewe hatujui, ila amini usiamini, kidunia hii dunia inakwenda kasi mno. Wapo watu wenyewe ambao wanaweza kuamua kesho yako iweje, lakini yote kwa yote tuzidi kumwomba Mungu atuepushe na balaa la kidunia. Kufuatia story inayomhusisha Obama ambayo kwa sasa ndiyo imeachiliwa na kutrendi kana kwamba kuna watu waliozishikilia video mbalimbali zinazohusu P Diddy na wanaendelea kuzitoa kwa mpangilio makini. Wamarekani walio wengi wamedondosha komenti zao, nami bila hiana ninakupitishia uzi huu. Baada ya video clip kusambazwa katika mitandao ya kijamii yenye kichwa cha habari New Leaked Footage, kwamba zimevuja video clips, alafu kuna picha ya Obama na pembeni yake kuna picha nyingine akionekana Obama nyuma ya Diddy akimvuta mwanamke. Ujumbe wa kwanza ambao ametoa mfuatiliaji ni "No worry, Trump wasn't at those parties, but Obama and Big Mike sure were. Can't wait until the world gets to see the truth." Yaani hakuna shaka kwamba Trump hakuwepo kwenye sherehe hizo, lakini Obama na Big Mike walikuwa na hakika kwamba hawakuweza kusubiri hadi ulimwengu upate ukweli. Ujumbe mwingine unasema "It's Barry Hussein Soetoro aka Barack Hussein Obama and the Obama wants to campaign for Kamala now." Alafu kuna emoji ya kutabasamu, alafu kamalizia kusema okay. Hii anamaanisha na Obama anataka kumfanyia kampeni Kamala sasa, na emoji hiyo ya tabasamu na neno sawa. Mfuatiliaji mwingine anasema "How about just the fact that he is a horrible monster and he committed crimes against humanity?" Akimaanisha vipi kuhusu ukweli kwamba yeye ni mnyama mbaya sana na alifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Komenti mbalimbali zinaendelea kushuka kuhusiana na sakata la P Diddy, na huyu mwingine anasema "And this is your proud America", afu ameweka emoji ya bendera ya Marekani, alafu akaongeza "How unfortunate for rest of the world", akimaanisha na hii ni Marekani yako ya kujivunia, jinsi ilivyo bahati mbaya kwa ulimwengu wote. Mfuatiliaji mwingine anasema "Diddy was connected with Hugh Hefner two tunnels conjoined to these neighbors' homes", akimaanisha Diddy aliunganishwa na Hugh Hefner two tunnels pamoja na nyumba hizi za majirani. Mfuatiliaji mwingine wa sakata hili la P Diddy linaloendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo tofauti tofauti vya habari duniani ni kuna ujumbe ameandika, amesema "The Antichrist, the Antichrist and the devil together of course", afu ameweka emoji ya mshangao na masikitiko, akimaanisha mpinga Kristo na shetani pamoja bila shaka. Mfuatiliaji mwingine anasema "If victims are afraid of repercussions, they better think twice. If they are tapes, which means recorded, they will be subpoena. If they refuse to talk, they will be fined in contempt." Alafu nimeweka vidotidoti kama dash, kamalizia na very simple.
Mfuatiliaji huyu anamaanisha ikiwa waasiriwa wanaogopa athari ama kujitokeza, ni bora kufikiria mara mbili. Ikiwa wamo kwenye kanda zilizorekodiwa, watakuwa subpoena. Wakikataa kuzungumza, wataonekana kwa dharau na kujidhalilisha, na ni rahisi sana kuwapata na kuwafahamu. Obama had visited Epstein Island, Isle Deal 4. Obama alikuwa ametembelea kisiwa cha Epstein, makubaliano ya hali ya juu. Mimi na wewe hatujui wanamaanisha nini, lakini nimeona ni vyema nikuletee maoni ya Wamarekani wenyewe kuhusiana na sakata hili la P Diddy. Please let Raskin, Nadler, Schiff and Goldman be on it tapes, akimaanisha acha Raskin, Nadler, Schiff na Goldman wawe kwenye kanda zake. Mfuatiliaji mwingine anasema don't forget now Campbell was a stewardess on the plane, yaani usisahau nao Campbell alikuwa msimamizi kwenye ndege. Akajibu mfuatiliaji mwingine, where can we find this video with Obama? Yaani tunaweza kuipata wapi hii video na Obama? Akajitokeza mfuatiliaji mwingine anasema, who made you a monster? You and you alone. We make our own choices and karma is waiting for you. The rise and fall of Puff, akimaanisha Puff Daddy, kuibuka na kuanguka kwa Puff Daddy, akimaanisha kwamba ambaye alikufanya mnyama mkubwa wewe na wewe peke yako. Tunafanya uchaguzi wetu wenyewe, tunakungojea kupanda na kushuka kwa P Diddy. I'm voting for Trump, anasema mfuatiliaji huyu, anasema ninampigia kura Trump. Mwingine anasema it makes me sick, inanifanya niwe mgonjwa, akimaanisha haya mambo yanayoibuka huku na kule yanamfanya kuwa awe mgonjwa. Anta computer was real, yaani kompyuta Anta ilikuwa halisi. OMG, P Diddy is a real monster. Na kuna viemoji vya mshangao na masikitiko, yaani oh my god, Mungu wangu, kumbe P Diddy ni mnyama halisi. New leaked footage. Alafu kuna picha ya Obama na pembeni yake kuna picha nyingine akionekana Obama nyuma ya Diddy akimvuta mwanamke. Haya ni baadhi ya maoni ya Wamarekani kuhusiana na sakata hili la P Diddy. Sean Combs, nguli na msanii maarufu duniani wa miondoko ya hip hop. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa. Saluti sana na kongole zako nyingi, na pia maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako. Sina la ziada, asante na kwaheri.